Ni Kakwale TV.
Wako waliokuja leo walikuwa hawajui Sumbawanga ilikuwa na kero ya maji, ukifungua bomba vyura vinatoka. CCM oye! Sasa Sumbawanga imebadilika sana. Mnyonge mnyongeni, sikatai kupingwa, nipingeni kwa hoja. Sikatai mgombea, njooni kwa hoja, msitukane, msidhalilishe viongozi. Yaani sipati picha kama ulivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, wako baadhi ya viongozi wanapita na mgombea wao, wanaanza kuleta swala la udini bila kukumbuka kwamba hata aliyemteua hakuangalia udini ndio akampa nafasi ya kuwa kiongozi fulani maeneo fulani. Wako. Nataka niseme, mmenichagua mimi toka 2010 nilikuwa Muislamu, sikuwa Mkristo. Uongo kweli? Niliwabagua. Kiongozi anayekuja na swala la udini hafai kutuongoza. Asitumie udhaifu huo wa kusema mimi kwa sababu ni imani na wewe nitakusaidia, na hapa hatakusaidia chochote. Na mimi nawaambia wote hapa kuna Wakristo na Waislamu, tunaamini Mungu, si ndio hivyo? Lakini ukienda kwenye amri 10, amri kuu kuliko zote ni upendo. Alisemaje? Mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa mali zako zote, kwa akili zako zote. Na ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Alisema umpende nani pale? Mnyakyusa. Umpende Mfipa? Umpende Aeshi? Mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuangalia jirani ni yupi. Si ndio hivyo? Kwa hiyo kwenda peponi akuangalii wewe ni imani gani, wewe ni dini gani, isipokuwa matendo yako ndio yatakupeleka uende kumuona Mungu. CCM oye! Mama Samia! Mama Samia! Haya, wangapi wanasema Yesu arudi mara tatu? Inua mkono. CCM oye! Kudumu Chama cha Mapinduzi!
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.